So ladies and gentlemen, tulisema kwa KG ni kwa kuchanuana na kwa kuambiana ukweli. So let us talk about the cruise ship jobs, especially zile kazi ambazo watu wengi sana sahihi, tuseme kile cha ukweli ya kwamba a lot of people, yani watu wengi, vijana, wasichana kwa wavulana, wengi sana especially kutoka Mombasa, Kenya, na si Mombasa peke yake, japo Kenya nzima nitasema wamekazania sana kupata hizi kazi, na all those people ambao walisafiri Uarabuni at the first time, sahii wengi wao pia vile vile wanarudi kwa sababu ya hizi kazi. Sasa I need to talk something about these jobs and how you can get these jobs if you are interested, because I'm very much sure like tuko wengi baadhi ambao we are not interested with this kind of jobs, while kuna wale ambao mpaka leo tunavyoongea kila uchao wanatengeneza CV ili waweze kupata hizi kazi. Kiukweli, let me say the truth bila kuogopa, na niseme ya kwamba hizi kazi zinalipa pesa nzuri, hizi kazi zinalipa pesa nzuri, na hizi kazi zinafanya watu wengi sana wanageuza maisha yao pamoja na maisha ya familia yao. Na hizi kazi ni kazi ambazo, let me say that we need to speak the truth. According to those people ambao mimi najua baadhi, sio wote, ambao nafahamu, ambao walikuwa tayari wakifanya kazi Uarabuni na hivi tunavyoongea wamebahatika kuenda fanya kazi nitasema kwenye hizi meli cruise ship jobs. Wengi wao, some of them they speak the truth, kile kitu ambacho kinafanyika kule, while others wanaongea uongo ama hawataki kamwe kabisa kuongea kile kitu ambacho wanapatana nacho kule. So the truth ni kwamba zile kazi za kule pia sio rahisi kama vile ambavyo tunachukulia. It's not an easy thing as we think, yani si kitu ambacho ni rahisi kama tunavyofikiria. Let me tell you that hizi ni kazi ambazo wanafanya kwa masaa mengi na ni kazi ambazo zinawachokesha na ni kazi ambazo zinawafanya watu wengi wanakuwa stressed kwa sababu ya the long time that they are going to work ama they are going to be used to work. Lakini the good thing in it pia ni kwamba they are being get, yani wanalipwa pesa nzuri, nitasema hivyo, they are getting good salaries. Ile pesa wanapokea wengi wao, it's a good salary, na some we can say that inaendana na ile kazi, inaendana na ule ugumu wa ile kazi, of which I'm very much sure kwamba kuna watu wengine watakuja wataniambia hapa, KG, ni bora nifanye kazi kwa cruise ship kuliko kufanya kazi kwa Mwarabu. Fine. Ama mwingine atakuja ataniambia, KG, ni bora mara 20 nifanye kazi ngumu, lakini hakikisha kwamba nimetia pesa nzuri kwenye bank account yangu. It's okay pia as well, lakini we have to speak the truth, kwa sababu wengi sana wameng'ang'ania hizi kazi, but mwisho wa siku hawajajua yale madhara ambayo watu wengine wanapitia kwenye hizi kazi. Some of them walikuwa na zile za kwamba afadhali nene nikakufie kwenye cruise ship kuliko kukufia kwa Mwarabu. It's okay pia. And it's true by the way, kwa hizi meli kuna mamochari ziko ndani, morgues ziko ndani pia, ambazo in case of anything mtu akishafariki kwa meli anatiwa kwenye hizo morgues ambazo ziko kwa ile ile meli, so we have to understand that. Na kuna meli moja nilikuwa nimeiona ya kwamba inasema within a year huwa inapoteza almost 400 boats, yani watu takriban 400 staffs pamoja na wageni visitors ambao wako kwenye ile meli ama wale ambao wanatumia ile meli passengers, almost 400 huwa wanapotea kwenye ile meli wasijulikane wako wapi. That's have to stick in your mind as well. Na reality, let's speak reality ya kwamba there's a time ambayo mi naongea zile vitu ambavyo wanaambiwa. Before nikuambie the point that why I want to bring this one, there's a time wanapewa dawa hawa watu ambao wanafanya kwenye hizi cruise, kwenye hizi meli ships, kuna time kuna certain tablets ama injection ambazo wanapewa wanatumia ili kuenergize mili yao ili iweze kufanya kazi zaidi ya ile nguvu yao. Yani that's what I can tell you, because you can imagine that working under 15 hours ama working 15 16 hours and you need to sleep maybe 3 hours only or 5 hours only, but wanavumilia kwa sababu they are getting good salaries. That's why you see some of them hata wakipata ile vacation ya one month ama some days, bado still they get back there to go on working because they are getting that thing ambayo hakuna mahali wangeipata kokote, hata Warabuni pia wasingepata ile pesa ambayo wanalipwa kule. So something ambayo nimetaka kuileta hapa, I need to speak about this because it has already happened to some people. Hii ni kazi ambayo huwa ni kazi ya bahati, nitasema hivyo mara ya kwanza. It's something ambayo ni ya bahati, lakini vile vile pia tugundua kwamba kuna magodfather. Nikisema magodfather nitasema kuna maagent ambao wanadili na hizi vitu, though ili shirika lenyewe la cruise ambalo linadili na hizi kazi limeshauri sana wale watu wote ambao wanatafuta hizi kazi ya kwamba Kivovote vile ambao wanafanya, lakini wasitumie agent wala wasihongane wala wasilipe chochote, kwa sababu hizi kazi ni bure, bilasha, upaswi kulipa chochote. Lakini kunao wale baadhi ya watu ambao wanafahamu vizuri kutengeneza what we call curriculum vitae, hizi ma CV na cover, what we call cover letter, wanajua jinsi gani ya kuzitengeza ili mradi mtu afanikiwe kuingia kwenye hizi kazi. Sasa hao ndo wana viboyo, kwa sababu you have to pay there, kuna pesa ambazo watakuitisha. So you see some people ambao wanafanya kazi Uarabuni, most of them wanang'ang'ana sana kupata hizi kazi, of which watu wengine wanadanganywa mpaka inafika time mtu ana resign ile kazi ambayo anaifanya, anarudi zake nyumbani ili atakapata hii kazi. Lakini maskini, cha maajabu ama cha kushtusha ni kile kwamba hizi kazi haziji kwa usiku mmoja, nitasema hivyo. You cannot get this job within a night ama within a month. You have to, lazima kuwe na uvumilivu. Kuna watu ambao wanasubiria hizi kazi kuzipata almost a year, years, yani una count miezi, miaka ndo unapata hizi job. Kuna watu wengi unapata mtu amefanya registration, amefanya hizo zote ma CV, ma cover letter, ana apply, akiapply inakuwa rejected, anafanya interviews hivyo na hivyo, anapiga 2 years alafu huyo anachukuliwa, boom. Ama anaketi miezi 6, miezi 9, huyo boom anachukuliwa. Watu wengi sana tumeona wakifanya hizi vitu, and some of them, they are lucky, they can get whatever they want to get. Some of them wakishafika kule wanaanza ku regret. Some of them wakishafika kule wanajua ule uchungu ama ule ugumu ambao uko kule, lakini outside there ni ngumu kuambia watu. And sometime I do say that hizi kazi kama hizi hazina tofauti na kazi za house manager, yani hazina tofauti na kuwa kama maid wa nyumbani. Ask me why. Because once ukiingia hapa utakuwa kama mtumwa wa hino place in a way that lazima ufuate sheria za pale ndani, na endapo utafanya chochote ambacho hakiendani na sheria pale ndani, like let's say like when you need to start any relationship inside, ukijulikana tayari hiyo ni X, unafutwa kazi. That's it. Let's talk about kulewa, ulevi. Ukipatikana pia umelewa in a way that umekunywa pombe kupindukia ya ile kiwango ambacho unapaswa kunywa pombe, pia tayari hiyo ni X. So kuna vitu ambavyo viko hapa ndani ama kuna vitu ambavyo watu ambao wako kwenye hino wanapitia, but they don't want to speak the truth. Another thing, mi nataka kuambia watu ya kwamba usione mtu ama mtu fulani ambao unamfahamu vizuri ambaye afanya kazi kwenye cruise ship na wewe ukatamani uende ukafanye, kwa sababu yeye umemwona labda akipost mapicha akiwa sijui wapi, akiwa wapi, akikuwekea mapicha sijui nini na nini, ana enjoy zile. Don't be carried away, yani usibebe kifalafala hivyo ya kwamba umeona mtu fulani ambaye unamfahamu, ambaye labda kitambo mlikuwa mnafanya kazi na yeye, maybe mlikuwa house managers nyote, ama maybe mlikuwa mnafanya kazi fulani nyote Uarabuni, but sasa umemwona aliko kule anatanua, na wewe pia uwe kimbelembele kutaka kwenda pia. No, jaribu kujua kitu gani ambacho kinafanyika kule and get expectations of what you are going to expect after kama usha join ile kazi, after kwamba ushajua what to mean ama kitu gani ambacho utaendaonana nacho, basi there you can go for it. Lakini usiende just because umeona mwenzako ama umeona mtu ambaye unamfahamu yuko kwenye hiyo job, na wewe pia ujiingize hivi hivi, kitakuramba, labda utakuja utajutia. So we have a lot of things to talk about this. I just wanted to, nilikuwa nataka tu kubrief watu kwamba niwaambie kwamba sio kazi rahisi kama vile ambavyo watu wengine wanafikiria, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ambavyo hatuvijui kule ndani, na some of them wanaiweka siri, lakini ukifata wengine, kunazo accounts ambazo kwenye TikTok I'll come up nije niwaambie that there are those people ambao wali resign, ama there are those people ambao walifutwa kazi, ama there are those people ambao walienda zao vacation na wakakata kurudi tena, ambao wamefunguka ukweli ya vile vitu ambavyo wanapitia kule. Kiukweli uzuri wa kitu ambacho kiko kule ni kwamba you are getting a good money. Hiyo nayo ni ukweli, tusidanganyane hapo. Wanalipwa pesa nzuri hapo na hapo, hatudanganyani. Na most of them hakuna ule ujinga ujinga wa kwamba pesa yako sijui itarushwa, pesa yako sijui hautaipata mwezi huu, sijui miezi kadhaa hautapata pesa yako. No, you'll get amount ile ambayo unastahili kupewa, mbali na kwamba sijui ati imefika tarehe fulani, pesa yako ikishafika wakati fulani, pesa yako itakuwa deposited to your account. Hapo hakuna story. That's the good thing, ama hiyo ndio kitu ambayo ningependa ama napenda sana kwenye hizi kazi za cruise ship. Lakini kuna vitu vingine ambavyo nitasema viko chini ya maji ambavyo wengine hatuvijui, of which before tutafute hizi kazi ama before tupate hizi kazi ambazo tunasema tunataka kazi ambazo zinalipa vizuri, lazima tufanye utafiti ambao ni bora ili tujue kule ambako tunaenda na tujue je, ni salama. That's what I wanted to bring it out here today, and it's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
Hi guys, hii ni ya wale wanataka kufanya job kwa cruise. Yeah. Go to .com. Hapo utapata jobs mingi. You need to click kwa job yenye unaweza fanya, alafu you need experience in a five-star hotel. Yeah, so if like unafanya kwa in the Middle East, perfect. Kama unafanya Kenya, perfect, in a five-star hotel. Jobs ni mingi, entry level, mid level, waiter jobs ziko mingi hapo. Enda sahi sahi, click and see you on board.